Mwalimu wa shule. Jamani, kuweni makini. Mashoga sasa hivi sio kwamba eti kwa fulani tu, mashuleni pia mwalimu anayefundisha watoto anaweza kuwa ni shoga. Unashangaa una jitoto la kiume lilikuwa vizuri tu linacheza, ushangaa mtoto wa kiume anaanza hivi. Kwani mtoto wangu imekuwaje? Tayari imekolea hiyo. Kweli nini tena hiyo mikono tayari. Ni roho ikimwingia mtu akwambia anaanza kubadilika, huamini. Kwani waliobadilika wakawa samahani, natumia tu mfano wa Joel kwa sababu ndio ninayemfahamu, sio kwamba anamaanisha yeye. Kwani roho ikimwingia mtu, si alikuwa vizuri tu? Alikuwa vizuri tu. Kuna watu hapa roho imewaingia wamepokea milioni ya sasa hivi nakwambia sio watu, wamechanganyikiwa kabisa. Unajiuliza shida ni nini? Viela tu kidogo mtu amechanganyikiwa. Hebu sema mapooza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hivi nyinyi mnamfahamu shetani vizuri? Hivi nyinyi mnafahamu shetani ni mkwe wenu sijui. Wewe mwenyewe ukishikaga tu 15,000 tu roho iko juu juu, unaanza kuambia watu mmekula mbwa nyie. Tunahitajika kushughulika roho ya mapooza. Watoto wako wasiambukizwe roho ya mapooza. Mtoto wa kiume anaanza kuweka mikono hivi. Namna gani hiyo? Kuna kitu hakiko sawa. Mtoto wa kiume ameumbwa automatic. Mtoto akiwa mdogo anajuaga majukumu yake. Sijui kwa nini akiwa wa kike unashangaa kanajipikilisha, kanachukua mdoli kanabeba mgongoni. Yaani kashaanza kujua kwamba baadaye nitakuwa mama. Lakini sasa una mtoto wa kiume unakuta anabeba mdoli mgongoni. Hiyo inaanza kuwazisha kwamba hapa sasa yamkini hapa sina kitu hapa. Unakuta mtoto wa kiume naye anajipikilisha eti hey, naenda kwa Mama Juma. Hey. Na baadhi ya wazazi ndio wameharibu watoto mpaka kupelekea kuwa mashoga. Mashoga wanatengenezwa kwa aina mbili kama tatu hivi au kama soni. Namna ya kwanza, makundi. Makundi. Chunguza marafiki wa watoto wako. Usijifanye huko bize mzazi. Usijifanye huko bize kiasi kwamba atajua mwenyewe na maisha yake. Ni kweli atajua na maisha yake, lakini utakaye kuja kuaibika ni wewe mwenyewe. Mwambie mwenzako, mwambie angalia watoto wako. Angalia marafiki zake. Marafiki wanaotembea na mtoto wako ndo wataamua maisha yake. Yaani kifupi, sina haja ya kukutabilia. Nikikuuliza Mama Skonkwinyo, niambie marafiki zako, najua maisha yako. Kwa hiyo maana marafiki zako wananionyesha aina ya maisha ambayo ulionayo mbele. Kwa namna ya kwanza inakuwa ni makundi. Namna ya pili, huyu mtoto anazaliwa aidha na homoni fulani za kike kike. Shaikutana mwanamke nani? Kuna mwanaume mmoja, yani nakwambia kwanza ni mweupe. Sasa mwanaume anakuwa mweupe da, inatuwazisha sana. Ni mweupe halafu mzuri. Hivi unajua hii inawazisha sana. Mwanaume mweupe halafu mzuri. Abigail unacheka, unapenda upate weupe wazuri. Wapo pale Masaki, nenda. Hawafanyi kazi, kazi yao ni gym. Wewe unafikia nimepata mume, kumbe mwenzako umepata mtu anayetaka umlee. Mweupe mzuri. Analamba na nini? Kazi ya Wakongo hiyo. Wakongo wote wanaamini katika kujichubua, sijui kwa nini. Ukikutana na Mkongo mweusi huyo mshukuru Mungu. Wakongo wengi wanaamini katika kujichubua na kufanya nini. Kwa hiyo tayari mazingira yale yanaanza kumtengeneza mtu, anaanza kuharibikiwa. Mtoto wako anakutana na walamba lipsi, anaanza kushauriwa nini? Kwamba bwana, ili uvutie. Utakutana kitu eti. Kuna kipindi fulani ilikuja ile staili watu wanavaa suruali mnaita nini? Mlege. Hivi mnajua hata maana ya vile vitu? Katakei maana yake unawaambia watu kwamba nani, bidhaa ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katakei imeanzia Marekani. Mashoga ndio walikuwa wanavaa hivyo, kwamba akivaa hivi anamaanisha watu kwamba bana soko lipo, ni wewe tu. Sasa Waafrika wa Tanzania walivyoiga wabongo ni umu tu. Alafu mtu anafikiria ndo ujanja kwamba eti anavaa katakei. Anaweka na leso juu.
Ukituvalia katakei inamaanisha kwamba tunaweza kuja kupata huduma. Nakataa watoto wako kutokuwa watu wa ovyo kwa jina la Yesu. Kitoto kilikuwa kizuri tu, kimeenda tu form 5, form 6, sekondari huko, mtoto anarudi anakuwa haeleweki. Unajiuliza ndo mtoto ndiye mzao ni kitu gani? Makundi. Huko huko aliko muombee Mungu amwepushe na makundi mabaya. Mimi nimekaa mashuleni nakwambia naelewa. Mimi nilikuwa nakaa shuleni, tunakaa bweni lakini nimepanga. Yaani nimekaa bweni na mtaani nimepanga. Angalia maisha ya wanafunzi yalivyokuwa ya kishenzi. Usiku naruka geti naenda kwenye geto. Asubuhi tena narudi shuleni. Yaani ni maisha ya ajabu ajabu. Lakini kwa nini hao mapoza yanakuvaa makundi? Lakini aina nyingine ya ushoga inakuja na malezi. Mtoto amezaliwa, hasa wale watoto wanaozaliwa mmoja alafu wengine wa jinsia nyingine. Yaani kwenu wote ni wa kike, alafu mwanaume huyu, shughuli inaanzia hapo. Kwa hiyo mtoto alivyozaliwa amekuta dada zake, hajui kama kuna wa jinsia yake. Kwa hiyo dada zake wanavyocheza cheza naye, yeye anaelewa michezo ya dada zake. Anaelewa michezo ya dada zake kwamba labda mwanaume anacheza hivi. Wapi nilienda Buza huko, unakutana na wamama wa ajabu ajabu. Ameweka masingeli matalabu, amemfungisha mtoto wake nani kinguo, anamwambia acheze talabu. Unafikiri unamwandaa nani hapa? Kitoto kimekaa kabisa eti. Mnatutengenezea vitu vya ajabu mtaani, baadaye tunaanza kulaumu. Tunasema watoto wameharibika. Umemwekea mtoto mwenyewe talabu, mwenyewe kabisa. Alafu unamwambia kata hiyo talabu. Kitoto kimekaa kabisa. Mtoto wako hatakuwa mtu wa ovyo kwa jina la Yesu. Naongea na mtu hapa. Mtoto wako hatakuwa mtu wa ovyo katika. Sikia nikwambie. Watoto, kwani mnacheka nini? Watoto, listen to me. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nyamaza. Watoto hawajifunzi maneno unayowaambia. Eti Joel tunaishi hivi sawa? Joel asikii tunaishi hivi. Yaani mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 14 huwa hajifunzi maneno, anajifunza vitendo. Kwa hiyo mtoto anapoona baba na mama wamekwaruzana wakaanza, mimi nafikiri niliaga vibaya kwetu. Hey, wewe njoo uone sasa. Kwa anapokuta baba na mama zimo, mtoto anapata darasa, okay. Kumbe maisha ndo haya. Kesho na kesho kutwa Joeli ameoa, unakuta naye na mke wake. Shida sio kwamba eti ameanza leo. Alianza kuona kwa mama na baba wanazitwanga. Unavyovifanya leo mtoto akiviona anaiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaiga. Unajiuliza mtoto kwa nini mtu anapiga mke wake? Yeyote leo ambaye anapiga mke wake, angalia vizuri, baba yake alikuwa anapiga mke wake. Kwa akaona akasema, mbona jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida. Watoto wako hawatakuwa watu wa ovyo kwa jina la Yesu. Familia yako haitakuwa familia ya ovyo kwa jina la Yesu. Kidogo na kidogo watoto wameshazoea nyie kukabana ni jambo la kawaida. Nipe change, nipe change. Baba huwa anamkaba mama na mimi ngoja nitaanza kukaba. Kwa inakuwa hivyo. Jamani natolea tu mfano, msije mkasema na nani, zungumzia. Hata wewe na kila mtu hapa anamtolea mifano anavyojisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye kitu fulani mtoto anaona akiwa mdogo. Yeye ajifunzi kumwambia. Ukitaka mtoto wako afanye, kwa mfano, nikitaka kumfundisha Briana kufunga, simwambii Briana tufunge sawa, yeye haelewi tufunge sawa. Chukua, beba mlimani, shindisha na njaa. Yeye anavyokaa na njaa haelewi kwa nini sili, kumbe ndio yupo kwenye mfungo hivyo. Hivyo ndo namna ya kumsaidia mtoto. Eti wazazi wengi wa leo eti mwacheni tu akikua. Eti akikua ataacha. Wengi mna kauli hizi. Hey. Hizi tabia za Isaac hizi ni baba yake vile vile, lakini akikua ataacha. Sijidanganye. Haachi. Akikua ndo anazisajili sasa. Anazisajili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wazazi, epukeni migogoro yenu binafsi kuionyesha kwa watoto. Jamani, au unaongea vibaya? Epukeni migogoro yenu binafsi kuionyesha kwa watoto. Mtoto anakaa anasoma mazingira, Baba anaweza akamjibu mama kirahisi. Kwani leo tumepata watoto wengi wa ovyo mitaani kwa sababu gani? Wanaona wazazi wao wanavyofanya. Ukitaka mtu awe mbunge mzuri, rais mzuri, rais anaanzia nyumbani. Mwenye jukumu la kumtengeneza rais ni mzazi kwanza. Ni mzazi kwanza. Unakutana wanafunzi mashuleni, watoto wa chekechea. Jamani, katika watu wanatakiwa walipwe mshahara ni walimu. Nakumbuka wakati tunasoma tukiwa wadogo, kila mtu amekuja na shughuli yake. Mwingine ananuka mavi, mwingine amejikojolea, mwingine, yaani ukiingia kwenye darasa hivi unakuta harufu ni nzito. Afu mwalimu analipwa 200,000, ila dunia hii haina huruma. Watoto hawa wa shule ya msingi sijajua labda mjini wako ni wastaarabu. Mjini watakuwa wastaarabu, lakini nakumbuka wakati tunasoma sisi, mimi nilikuwa naweza nikaitupa suruali, naenda naiokota, imejikunja, mimi sijali, imetoboka huku, yani mimi hivyo hivyo shuleni naenda. Mimi siangalii kwani nani nani? Yani tukifika kwenye ukaguzi mistarini tunachapwa, shughuli inaendelea. Ukiliona shati langu, nanunuliwa shati jeupe, lakini linaanza kuwa na rangi ya mahindi ya dona. Shati inakuwa na rangi ya mahindi ya dona. Ukifunua shati humu, yani nakwambia ni kweusi kama mkaa. Lakini mtoto anavyokuwa, anavyokuwa, anavua, anaenda sekondari, mpaka wengine mpaka wanaenda sekondari wana asili ya uchafu. Wanaenda sekondari wana asili ya uchafu. Kwa nini? Mtoto haonywi akiwa nyumbani. Wazazi na walimu wanachapa kila siku, alielewi. Si wengine tumesoma zamani kidogo, yani walimu walikuwa wakali, ukikuta kucha nanyosha hivi na chapa na lula. Unakutana walimu wale ambao wanavaa miwani, akikuangalia hivi, yani walimu wabaya sana wale. Wana macho fulani hivi, anakuangalia miwani ameishusha hivi. Yaani akikwambia huyo mchapeni fimbo 50. Wanakupeleka kwenye ka ofisi fulani ka draw. Kila shule ya msingi, sijajua na sekondari. Kila shule ya msingi kulikuwa na draw fulani wameichonga na nia ya kichwa. Kwa hiyo ukiwa umefanya kosa la jinai, wanaingiza kichwa pale, wanabana draw. I say utaimba haleluya. Kwa hiyo ni yale ukimbie shule. Kwa hiyo mtoto anaanza kutengenezwa na mzazi nyumbani. Kama mtoto wako amewekewa mapooza ya kutokuelewa, ya kutokukaa sawa, kuanzia leo yafutwe katika jina la Yesu. Hayo mapooza yaondolewe katika jina la Yesu. Yes. Kwa hiyo mapooza yapo. Nasema jamani, na mimi lini nitaheshimika kama mama? Utaheshimika wapi? Ulipuuzia. Kwa hiyo unahitaji kuyaondoa mapooza kwa mtoto. Si kama ushafuatilia hata mtoto akiwa mdogo anapenda kuongea kile ambacho mama na baba wanakiongea mara kwa mara. Siku moja hivi nimekaa naangalia video moja hivi YouTube. Si nini? Altasa, kuna kitu fulani kilikuwa vinachekesha. Altasa, fire, fire. Vitu vya vichekesho. Sasa tumekaa hivi sisi tunacheka. Zimepita siku kadhaa nashangaa Brianna naye Altasa. Kwa hiyo kumbe alisikia. Mtoto anaweza akasikia kitu leo akajifanya kama hajakisikia. Baada ya siku kadhaa unashangaa anakiongea. Kwa hiyo kama mama au baba ndo wazazi wale wale ambao kidogo tu na nini nini, nge wewe. Mtoto anasema kumbe ni maneno ya kawaida, kumbe na mama anatamka hivi. Usiharibu watoto katika jina la Yesu. Kwa hiyo roho ya mapooza ipo, naomba nimalizie ili tuondoke. Roho ya mapooza ipo. Na kiufupi roho ya mapooza nimesema kama nilivyosema kwamba ikiingia kwenye maisha yako inaua vitu. Inakufanya unachuja. Unachuja. Ikija nakwambia unachuja. Unachuja, unachuja. Unachuja kama zile nguo za rangi. Zile nguo za nini, umenunua nguo imeng'aa vizuri, ukifua tu mara ya kwanza mara ya pili, rangi yote imebaki kwenye maji. Ndivyo roho ya mapooza inafanya. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Funua Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya pili, tuanzie mstari wa 19 hadi 21 ili tujifunze kuhusu kitu hiki. Inasema watu wa mjini wakamwendea Elisha wakamwambia Elisha, angalia, twakusii Mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Hebu sema, na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutotoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Mchapie Yesu makofi. Elisha alikuwa anaenda mahali fulani, akakutana na watu pale mjini, wakamuita, bana samahani, kama wewe hivyo hivyo, samahani mtumishi, biashara hii sehemu kwa kweli tunafanya biashara, mambo hayaendi. Kama mambo hayaendi, tu watu ni wazuri, kuna watu wengi eneo hili, watu wengi eneo hili, nafanyaje? Lakini hakuna hata mabanda ya chips, lakini nikiweka chips zinakaa siku 4. Wakasema kwa hiyo inakuwaje? Anasema hatuelewi shida ni nini. Watu ni wazuri, watu wapo ni wazuri, lakini wanazaa mapooza. Elisha akasema okay, kama wanazaa mapooza hilo sio shida, niletee chumvi. Akasema niletee chumvi. Hebu sema chumvi. Akasema niletee chumvi na chombo. Akaenda kwenye chanzo cha maji yale akaweka chumvi. Alafu Biblia inasema mapooza yakaondoka tangu pale. Sasa kuna matatizo mengine hayatoki tu kwa maombi, naomba muelewe. Kuna matatizo mengine hayatoki tu kwa maombi, ila yanatoka kwa maelekezo maalum, maelekezo ya tendo la kiimani, ndio lile tatizo linakuachia. Mnaelewa hapa eh? Elisha, sasa nataka nikupe kisa fulani cha ajabu. Kwa nini Elisha aliomba chumvi? Hii sehemu ambapo palikuwa pamelaaniwa, hiyo sehemu ilikuwa imelaaniwa, kwa hiyo inazaa mapooza. Hii sehemu ililaaniwa. Ukisoma kitabu cha Wafalme utagundua kuna hadithi ya mtu mmoja huko nyuma kabisa. Kuna hadithi ya mtu mmoja kuna hadithi ya mtu mmoja anaitwa, kuna mtu anaitwa Yoshua. Hebu sema Yoshua. Yoshua walipoenda pale katika nani Yeriko, walipiga maadui wa Yeriko, alafu wakaulani ule ukuta. Wangapi mnakumbuka hii hadithi? Yoshua akaulani ukuta. Mungu aliwaambia kwamba ondokeni, msibebe kitu chochote, msiteke nyara, ondokeni na Rahabu yule kahaba kwenye ule mji. Rahabu kahaba ndo bibi yake na kina Yesu. Sasa hayo mengine tutazungumzia mengine. Kwa nini kahaba afa akaja kuleta uzao wa Yesu? Mungu akitaka kuleta vyema huwa anachagua mahali ambapo kuna vidhaifu. Full stop. Kwa hiyo Yesu Yoshua alivyoulani ule mji, alivyoambiwa hivi, Yoshua akasema hivi, kuanzia leo akija kutokea mtu yoyote, hebu mtu sema mtu yoyote akataka kujenga huu ukuta tunaoubomoa, akitaka kuujenga atafiwa na mtoto wa kwanza na wa pili. Akianza tu kujenga atafiwa na mtoto mmoja, akitaka kunyenyua ukuta atafiwa na mtoto mwingine. Akaulani kabisa. Ikapita miaka 1000. Hebu sema miaka 1000. Laana ukilaniwa ikitamkwa kwenye ardhi, kwenye mji, kama hajapatikana mtumishi mwingine, hajapatikana mtu mwingine wa Mungu kuja kuifuta, laana huwa haiondoki. Miaka imepita 1000, miaka imepita 1000. Kwanza akaja kutokea jamaa mmoja anaitwa Hieli Mbetheli. Sema Hieli Mbetheli. Yule jamaa alikuwa kama wewe hivyo hivyo, akaingia kwenye mji kama hivi, watu wakamwambia, aisee, hii sehemu huwa waweki maduka. Ukiweka maduka hapa kesho tu unafunga frame. Kama umeweka mtaji wa milioni 10 utabaki na 2,000. Acheni maneno bwana ya kunani, mnaogopa ogopa watu. Acheni maneno ya kuogofywa. Msiogope watu. Sikia, sio kila maneno yanayosemwa na watu kwamba eneo hili liko hivi ni mabaya, ila inategemea umejipangaje kiroho. Kuna watu wengine huwa hawataki kusikiliza watu wanavyosema, mimi nitapambana kivyangu. Listen, kuna maeneo yamelaaniwa. Yamelaaniwa. Unahitaji ufanye tendo fulani ili kulikomboa lile eneo.
Unaenda tu wanakwambia hii flame bwana, hizi flame waga wanani, mimi nitanani, kila mtu ana nyota yake, kaweke. Kaweke biashara. Unashangaa biashara inakufa vile vile kama ilivyokufa kwa wengine. Kwa hiyo sasa huyu jamaa aliyetokea anaitwa Hieli Mbetheli. Ukisoma Wafalme wa kwanza 16:34. Huyu jamaa maandiko yasema katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, kuweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena Yoshua mwana wa Nuni. Hebu sema sawasawa na neno alilonena Yoshua. Miaka mingapi hiyo ilipita? 1000. Kuna mtu alitamkaga akasema hili eneo tunapolibomoa, akija kutokea mtu yoyote akajenga, afe, mtoto wake afe. We unaenda tu eti kwa sababu umepata hela. Kuna maeneo yote yanauzwa. Hii maeneo, mimi na hela bana, kama nani. Sikia, sio kila maeneo yanaingilika. Sio kila maeneo yanaendeka. Kama uko hapa si unataka kuenda fanyia na nini, usikurupuke kwenda kuanzisha biashara mahali kabla ya kuifanyia ile sehemu kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi ambao wako upande wa pili wakianzisha vitu mahali ndio unaona wanachinja, wanafanya vitu fulani ili kuondoa misingi iliyokuwepo mahali pale. Ardhi inaweza ikalanika. Unaona huyu jamaa alivyochinja, alivyotaka kujenga ukuta akafiwa na watoto hawa wawili, haelewi. Hey, itakuwa bahati mbaya tu. Mapenzi ya Mungu sio mapenzi ya Mungu. Kuna laana iliwekwa. Hiyo laana iliwekwa na Joshua mwenyewe. Yoshua 6:26 anasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena ataisimamisha malango yake na kufiwa na mtoto wa mwanaume aliye mdogo. Alisemaga tu mtumishi. Ogopa sana laana ya mtumishi akisema kitu, hata kama ukasema ana, kwani yeye ni nani? Si yote tunaenda chooni. Sikia, ni kweli tunaenda chooni. Subiri. Laana ya mtumishi ni mbaya sana. Kama ni mtumishi wa Mungu, laana ya mtumishi ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jichanganye pote, kosana na wote, usije ukajichanganya kwa mtumishi wa Mungu. Akikulaani tu pa, hakuna atakayefuta hiyo laana. Labda yeye mwenyewe. Labda tu yeye mwenyewe, au aje kutokea mtumishi mwingine ambaye ni wa juu yake afute. Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo yule mtu alivyolaani, amelaani ukuta, ikapita miaka 1000, akaja kutokea mtu akataka kuujenga, akafiwa na watoto wake. Sasa miaka ikaendelea, watu wanaendelea kutabika, watu wanaendelea kupata shida. Ndio sasa ndio kile kisa nilichokusomea. Watu walikuwa wanapata shida, akatokea mtumishi mwingine anaitwa Elisha, ndo akamwambia, Bwana tunakuomba, hapa hii sehemu mbona biashara haziendi? Huu mtaa mbona tunajaribu kupambana vitu haviendi? Elisha akasemaje? Akasema okay, sio kesi, nileteni nini? Chumvi na chombo kipya. Akaenda kwenye yale maji akaweka maji, mapoza yakaondoka paka pale. Kuna tofauti ya Elisha na huyu jamaa huyu Hieli Mbetheli. Yeye alivyofika hiyo sehemu akaamua kujenga. Lakini Elisha yeye hakuamua kujenga, alipata ufunuo kwamba kabla mambo yote hayajafanyika, mapoza yanatakiwa yaondolewe kwanza. Na mimi nataka nikwambie hivi, kabla chochote hujakifanya, ondoa kwanza mapoza, utaona mafanikio. Hiyo frame ukiipata, jifunze kumshirikisha mtumishi wa Mungu. Nendeni hata kama ni wapi, muombe kwa gharama yoyote, mfike. Jiamulie mambo. Jiamulie mambo. Kuna watu mahali nasikia wamepata fedha, wamechanganyikiwa, wamesahau kabisa mpaka madhabahu. Jiamulie mambo. Ni swala la siku mbili. Huwa zinakimbia kama upepo. Shetani anajua jinsi ya kukupeleka. Unajua shetani anajua jinsi ya kupeleka, anakufunika, ukija kufunuliwa hivi kapuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye vitu kwa kujiamulia. Kama hauna Mungu, kabla hujafungua frame hujafanya nini, muite mganga. Yaani hilo nakwambia ukweli. Usije ukasema mtumishi anaongea nini? Chukua mganga. Na kama unamtaka Mungu, kabla hujafanya kitu chochote, muite mtumishi. Unachotaka kuanzisha kipya, kiwanja chochote unataka kujenga, usiende kukinani hivi hivi. Nadhani unaona mlichokuwa mmefanyiwa, pengine ni kwa sababu hata mkushirikisha mtumishi wa Mungu mwanzoni. Mume wako alijua labda, mimi sina hela, nitanunua tu na kufanyeje. Wanaenda baadaye wanakuta kiwanja, nyumba ilishainuliwa. Si nilikwambia eti.
Saizi anaanza kukumbuka kwamba mke wake alimwambia. Mianaume mingi ni mepesi kujuta. Mwanzoni mke wake anamwambia mimi sina amani na hiki na nini. Ah, bwana usinipelekeshe. Sikia. Wanaume, hata kama unatafuta hela, kuna wakati msikilize mke wako. Mke wako ni mwepesi kuhisi tatizo, kuhisi kitu fulani kibaya kinatokea. Wewe huwezi kujua tu unafuata tu. Huwezi kujua tu unajaribu kutumia ubabe. Sio kila mahali pa kutumia ubabe. Kuna wakati msikilize mwenzako. Halo? Halo? Kama mwanaume wako, mume wako hakusikilizagi, na achilia roho ya kusikilizwa katika jina la Yesu. Unapomshauri kwenye mema akusikilize kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna watu wawili. Elisha yeye alipoambiwa akaomba chumvi. Chumvi. Niteteni chumvi. Lakini kuna huyo Eli Mbetheli, yeye alikuja na hela, ni mzungu, ametoka zake huko Ulaya. Nataka niwekeze hii sehemu. Analipia hela, wanabomoa bomoa tu nyumba tote tu ovyo ovyo, anainua gorofa. Nataka niweke hoteli. Shangaa hoteli inaanza kupitia misukosuko. Kwa nini? Ile sehemu kuna mapoza. Kabla hujafanya chochote, ondoa kwanza mapoza. Nani amejifunza kitu hapo? Usikurupuke kuanzisha vitu. Hata kama unauza nini, hata kama unauza uduvi, ondoa kwanza mapoza. Haleluya. Uduvi huo huo, ondoa kwanza mapoza. Kwa hiyo Elisha anatufundisha kumbe mapoza anatakiwa kuondolewa kwanza, kwa sababu maeneo yana shida. Maeneo huwa yana shida. Yanakuwa yalilanika. Unakuta pengine ili anga lililanika, unakuta waliwahi kuua mtu labda watu fulani bila hatia, miaka ilishapita mingi huko nyuma. Kwa ile damu ya wale watu inaongeaga hadi leo kwamba watu hapa wasiendelee, watu hapa kwa sababu walikatili maisha yao. Wewe mmekurupuka tu kwa sababu umepata kaela, umepata pension, mnakimbilia tu kuchukua viwanja. Twende tu tukajenge. Ondoa kwanza mapooza, usikimbilie. Fatia wengi waliopokea pension wanaishiaga kupiga lenta. Akipiga lenta anapata na kakisukari na nani, anapiga zake lenta kakisukari alafu na ka pressure, basi maisha yanaendelea. Watu wamepiga mapoza. Mtu anastaafu na magonjwa. Sio mpango wa Mungu kuwa hivyo. Nikutana na wastaafu wengi, akisha staafu tu matatizo yanaanza. Muda mwingine wengine wanalogwa mpaka na watoto wao ili baba afe mapema atuachie vya kutuachia. Unafikia kila mtoto ni binadamu. Wengine si wamezaa majini. Wengine wamezaa majini. Unasema mtumishi anaongea nini? Kuna watu wamezaa majini na wengine ni majini na wafahamu. Naongea na mtu hapa? Okay. Majini yanakujaje duniani? Namba moja. Jini linakujaje duniani? Majini yanakuja hivi. Kuzimu tu inaamua kumtoa jini baharini, anakuja anavaa sura, anakuwa mdada Mwarabu, unamkuta kasino, kaka mzuri. Kaka niko vizuri. Jamaa anasahau mke wake. Akienda kulala na yule dada, nyota inabebwa. Jini la kike. Pamoja na kwamba wanabeba nyota, namna nyingine majini yanapatikana. Wanaume wengi baada ya kutembea na majini, majini huwa yanabeba mbegu zao za kiume, yanaenda nayo kuzimu. Wanabeba mbegu za kiume, wanabeba. Watu wa Mungu, naongea na watu nyie mnaangalia vitu vingine. Majini huwa yanabeba mbegu za wanaume, yanabeba wapi? Kuzimu. Yakibeba kuzimu, ndo mwanaume pale ana uwezo wa kutungisha mimba hana. Unajiuliza shida nini? Wakienda hospitali wanasema tu sijui low sperm count, sijui hana ujazo wa nini, sijui mbegu zimefanyeje, yalishabeba kuzimu. Ndio maana sasa majini mengi sasa hivi yamefuata mtaji wa kuchuma kuharibu wanaume wengi kupitia punyeto nini. Watu wanajiita tunajipongeza. Endelea kujipongeza. Wanavyojipongeza ndivyo wanaharibiwa maisha yao. Kiufupi, mtu yoyote ambaye maisha yake ni ya kujifanyia hivyo vitu hawezi kuwa sawa tena. Hawezi kuwa sana, mikosi itakuwa kawaida kwake. Uharibifu utakuwa kawaida kwake. Kwa hiyo majini yanabeba vile vitu kuzimu. Namna nyingine ambayo majini yanakuja duniani na tunaishi nayo ni kwa namna inaitwa watoto wa dawa. Sema watoto wa dawa. Muulize jirani yako, wewe ni ulizaliwa kweli kawaida au mama yako alienda kwanza kwa mganga? Ehe. Mtu yoyote aliyezaliwa kwa mzazi kwenda kwa mganga wa kienyeji, labda anapata shida ya uzazi nini, akaenda kwa mganga. Baada ya kutoka kwa mganga, mganga akamwambia masharti fulani. Baada ya kutoka kwa mganga akabeba mimba.
Naomba nikwambie ukweli, ulichokibeba sio cha Mungu. Okay. Binadamu wa kawaida anazaliwa hivi, baada ya wazazi wawili kukutana wanatengeneza mwili. Wakitengeneza mwili, mtoto roho inatoka mbinguni na kuja inaingia kwenye kile kimwili. Ndio pale mtoto anakuwa yupo mle. Sasa mtu akienda kwa mganga, si anaenda kwa mganga anasema mimi imewezekana, nimejaribu kila namna imeshindikana. Mganga kuna masharti atamwambia. Akimwambia yale masharti, atamwambia tu itakuwa sawa, nendeni, labda nimeshawatibu. Wakienda kukutana, wakitengeneza mwili, shetani anachukua roho. Si kuna mbegu alishaziibaiba huku kwa duniani na nini. Shetani ana mtaji wa mbegu kule kuzimu. Anachukua kijini kutoka kuzimu, jini anaenda kuliingiza kwenye tumbo la yule mama. Na lile jini wanalitengeneza lifanane sura, labda wewe ili uchanganyikiwe, si unataka uone sura kwamba hii sura yetu kabisa. Kitoto kinazaliwa tu siku moja, mmekaa tu mnakigeuza. Ah, huyu wa kwetu huyu. Sikio ni la mjomba, laki ya nani? Unaona sikio? Kwato ni la kwetu, kwato. Miguu ni ya kwetu kabisa. Miguu hii ni ya kwetu kabisa. Jamani, yani mtoto anazaliwa siku moja tu mshaanza kumfananisha. Eti huyu ni kama shangazi. Kumbe limezaliwa tu siku moja, kumbe linakomwe bado halijaanza kukua, halijaanza kuonekana. Sasa yule mtoto anavyoingia mle anakuwa ni jini. Ila hili jini linakuwa ni nusu mtu, ni nusu binadamu. Ni mtu kabisa, mnakula naye, anaweza kuwa anakuja na kanisani, anashiriki na ibada, lakini sio mtu. Nani alishawahi kuzaliwa kwa sababu ya waganga hapa? Labda wazazi wako walienda kwa mganga ndio ukapatikana. Nyosha tu mkono ili tukusaidie mapema, tukurudishe wewe binadamu wa kawaida. Wewe unaweza usijijue. Wewe jifiche, jifiche sauli zako. Hakuna. Hakuna. Haujui, kamuulize mama yako. Mama, ilikuwaje nilipozaliwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mtu anakuwa ni nini? Ni jini. Mnaishi naye anakula kabisa. Ni mtoto wako, unajua kama ni mtoto na ni jini. Kwa nini? Hawezi kuelewa. Hata umwelekeze vipi, hata upeleke makanisa 3000. Hawezi kubadilika. Kwa sababu jini haliwezi kusikiliza mambo ya Mungu. Jini haliwezi kubadilika hata siku moja. Sasa ukimwambia mtu hivi huyu mtu ni jini, watu wengi wao wanahisi kwamba huyu mtu anaongea kitu gani. Sasa mimi kwenye level ya kiroho nimevuka kidogo masafa. Nina uwezo wa kumuona mtu hivi nikajua huyu ni jini, alafu wewe usijue. Nikikwambia ni jini alafu ukaendelea kung'ang'ania, ongeleni uzao wa majini, nendeni mkazae majini, mfunge ndoa na majini, mzae matoto majini na maisha yaendelee. Lakini mimi na uwezo wa kujua. Namba moja, mtu ambaye sio mtu au ni jini, nikimuona tu hivi hatuwezi kuonana. Mtu ambaye sio mtu, mkionana hivi ana nani macho hivi, yani hawezi kukuona, hawezi kukuona hata sekunde mbili. Umeshawahi kuona kukutana na watu wa aina hiyo? Ukimwangalia usoni hivi ni kama anasikia aibu, yani hawezi kukuona usoni, sio mtu. Kwa nini asikuone usoni? Kwa sababu usoni kuna mawasiliano ya nafsi. Ndio maana mimi nikikuangalia usoni kama una nguvu za giza, unaanza kupagawa mapepo. Kwa majini pia hawezi kukuona usoni. Namba mbili, majini hayapendi jua. Jua likiwa kali anapenda, yani hata avae kofia au aisee najisikia yani hawapendi jua, wanakwepa. Si kama jua ni hili, wanapenda kana kulikwepa. Yani hawapendi jua, wanapenda vivuli vivuli. Namba mbili hiyo. Namba mbili hiyo. Namba tatu, ukimwona jini uso wake huwa unacheza, yani hapa panakuwa kama panafanya hivi. Nakupa hiyo, ukija kukutana na mtu umemwona hivi kwenye gari, usijiangalie mara mbili mbili. Ukiangalia tu chini utakuta kwato. Uso wake unacheza cheza hapa. Ni kama pana, yani ukimuona hivi, of course amesimama hivi ameganda, lakini unaona kama uso unafanya hivi. Ni jini. Kariakoo yamejaa, nakwambia. Yanaenda na madukani. Naomba hiyo nani sketi. Wewe unajua ni mtu. Napishana nayo. Yamejaa majini. Wewe unajichanganya. Na alikwambia shetani anaweza akakupa mtoto. Shetani hana kitu kipya, atachukua jini ataweka ndani ya kile kiumbe. Jambo lingine, haya majini yakishazaliwa duniani yataanza kupenda aina ya vitu kwa sababu kutokana na asili yao. Penda kwenda kukaa baharini, kukaa kwenye makaburi, Kwamba mimi nikikaa kaburini nakuwa najifariji kwa sababu maisha yenyewe haya mimi nimechoka. Sio yeye, sio mtu. Sema kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako wewe ni mtu kweli? Au ni nusu mtu au ni sujini? Nani? Ni mtu kweli? Tuambie, wewe ni mtu kweli? Wewe ni mtu kweli? Wewe ni mtu kweli? Kila mtu ni mtu, eh? Na kule ni mtu kweli. Kwa mama anasema ulipatikana vizuri tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Okay. Vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaulizeni wazazi jamani, unaweza ukashangaa matatizo ya kuishi, kumbe shida wewe ulitokea kwa mganga. Kuna wengine wanashangaa hapo kila siku unapambana. Ndio maana sasa namna ya kujua ukweli. Mbona kila siku naenda makanisani shida zinazidi? Mama yako alienda kwa mganga ili uzaliwe. Kilichopatikana na mganga kinatunzwa na nani? Kilichopatikana kanisani kinatunzwa wapi? Sasa utaka uje unigombanishe mimi? Majini waga kwanza huwa hayaelewi Injili. Unalihubiria siku mbili, baada ya siku mbili limerudia matope yale yale. Unalikuta tena. Yaani jini haliwezi likaacha njia yake. Jini hata umbadilishe vipi, shetani ni shetani tu katika jina la Yesu. Ndio yale sasa ikipitaga kipindi cha kufa, asemaga alipotea tu hatujui alienda wapi. Kumbe alipelekwa baharini akarudi kwao. Na majini mengi yaliyopo duniani huwa yanaolewa na majini menzake. Kwa hiyo ukiona jini amekuoa basi kuna dalili na wewe ni ndani yako ni jini. Kuna asili ya kuwa jini. Lakini majini mara nyingi yanapenda kuolewa na majini menzio. Yanawasiliana kabisa. Maimuna ananitembeleaga usiku tunalala. Yeye kwake ni kawaida. Mungu akuepushie majini kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usishtuke. Majini ni viumbe ambao wanafuata tamaduni za Kiarabu. Ndio maana majini wengi wakija wana sura za Kiarabu. Ni mdada kabisa mzuri Mwarabu amevaa nini? Jichanganye. Utaimba haleluya. Ukimuona mguuni hivi kumbe kuna kwato kabisa. Unaona mtu anatembea hivi unafikia ni skonkwingo nini viatu vyenu vile vya kunyenyekea. Kumbe ni kwato. Ndio maana kwato inasababisha kuna namna anatembea, ni kwato. Mungu awape macho ya kuona kuvijua hivi vitu kwa jina la Yesu. Sasa nimalizie. Mungu Elisha akafanyeje jamani? Yeye alichukua chumvi akaondoa kwanza mapoza, ndipo watu wakaanza kufanikiwa. Kwa hiyo wakati namuuliza Mungu ibada ya leo, akanifunulia kisa cha Elisha. Akanambia hivi, siku ya leo nije nikufundishe kwa bali ya hiki kitu, kwamba yamkini mahali unapoishi palishalaaniwa. Yamkini kwenye frame ya biashara unaofanya biashara palishalaaniwa. Yamkini ndoa yako ilishalaanika. Naongea na mtu hapa. Unaweza kuwa unaishi unasema mbona mume wangu ananisumbua? Kumbe walishakulaani, walishalaani. Kumbe yule mtu alitakiwa aoe mtu mwingine. Akasema ameamua kuoa tena kabila lingine. Ngoja. Hawa mashangazi hawa, Mungu awasaidie. Mashangazi wengi wameharibu nyumba za watu. Mashangazi wengi. Sijui sasa shangazi ni baba, mimi kwangu sitaki hata ubaba, toka. Mimi mashangazi siwataki kabisa. Ndio maana hata kwa nani ndoa yangu mimi mambo yalienda mimi sikutaka mambo mengi. Sijui eti sio tatu tuenda kufanya nini. Sikia. Achana mambo haya, mambo ya mila mila na desturi haya ni ushenzi haya, ndio yanafunga mandoa yenu. Eti sijui katuletee koti la bibi kwenye mahali. Koti la bibi la wapi sasa? Eti tuletee sijui nini. Hivyo vitu vinapelekwaga wapi? Sikia, watu wengine ndoa zenu zilizindikwa kwenye mizimu. Ndio maana ndoa yako inataka iongozwe na mizimu. Mizimu inataka ikuamulie. Hey, nikaletie koti la babu. Nikawaambia hivi, mimi sileti koti la babu, kama hamtaki naacha. Sinajua mtoto wao ananipenda na wakikataa atakuja tutaendelea kuishi. Akisema nini mahali nawaambia silipi. Na wafariji tu tutalipa. Watu wakishaishi nakwambia wakasema tutaanzaga kupunguza, imeisha. Yaani kama huko hapo hujawahi kutolewa mahali na mmeshazaa watoto, afu unasubiri eti akamalizie. Atamalizia kaburini. Niamini mimi. Mwanaume atakwambia baba fulani, mbona siku zote tunaishi hujamalizia? Jamani, si mambo hayajafunguka. Yakifunguka nalipa. Alipi? Mimi nakwambia ukweli.
Yaani mbane mwanaume hivi. Yamkini kuna wengine mnaishi nao na nini na nini na nini. Sijui itokee nini, lakini Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Huwa inatokea, of course nisikatae, huwa inatokea. Anaweza akafanyeje? Akamaliza. Lakini ni wachache sana wana moyo kama huo. Haleluya. Ni wachache wana moyo kama huo. Na wengi ambao hawajalipa mahali ndio wasumbufu. Kidogo tu ondoka. Ondoka. Unafikiri nakulazimisha kukaa na mimi? Ondoka. Si anajua hajakulipia mahali. Na wewe huna namna. Basi baba fulani aishe tu. Tusifaidishe majirani. Ondoka uone. Nafikiri nashindwa kuishi bila wewe. Lakini kama kimekulipia mahali, unajua mahali ina uchungu. Kwa mke wangu nilimlipia mahali. Yesu ana uchungu na sisi kwa sababu alitulipia mahali. Ndio maana Yesu akiona unaharibikiwa anaumia. Mtu ambaye hajakulipia mahali kuna vitu haumii. Naongea na mtu hapa. Kama hujalipiwa mahali, Mungu auchokonoe moyo wake katika jina la Yesu. Wewe miaka yote 6 7 tu nitalipaga. Imeshakuwa ngonjera. Imeshakuwa ngonjera. Kazi tu eti mpige tu simu ukweni. Baba mkwe hawataki salamu baba mkwe. Kuna nyumba nyingine hazina baraka kwa sababu kule kwenu hamjalipa chochote. Hujalipiwa chochote. Kwa wakwe wanakuitikia tu kwenye simu, lakini mioyo yao ni migumu kwamba tutaona. Tutaona atafika wapi. Hata kunijengea mimi tutaona atafika wapi. Sio nataka kuleta mbuzi. Nitauza hata mbuzi nitajenga. Wewe waache tu. Nimesaa nini sasa? Kuna mtu mmoja na baba yake hapa na watoto wa kiume. Jamani, msiwalaumu watoto wa kiume. Watoto wa kiume wengi wakioa. Watoto wengi wa kiume wakioa wanasahau kwao. Wanaanza kujali kwa mke wake. Sasa wewe baba ana watoto kadhaa, nini na nini, wana kazi. Kwa unakuta amepanic. Waache, waache. Kama wataki kunijengea nitauza hata mbuzi. Tauza mbuzi, waache tu. Mimi nimesomesha, nimehangaika waende sekondari. Lakini mpaka leo hawataki kunijengea. Mzee analalamika anataka kujengewa. Watoto wa kiume wengi wana moyo, wanajali kwa mke wake. Lakini wengine wanalogwa. Juzi Abigail alikuwa ananipa ushuhuda. Anaambia alikuwa anaota ndoto usiku. Anaota mimi nawaombea kaka zake. Mimi hata sijawahi kukutana nao. Anasema nawaombea wanaanguka mapepo na garagara kwenye ndoto. Kwenye ndoto. Anasema akaota mara ya kwanza, sijui mara ya pili. Alipomaliza kuota, kesho kutwa akasikia kaka zake wanamuinulia baba yake msingi nyumbani wanajenga. Sasa hivi akipiga simu kwao hawamsikilizi. Halo, tupo kwenye ujenzi, tupo site, tutakutafuta. Wako busy site, mama huyo anasema niko busy site. Maombi ya kwenye ndoto. Yaani sikia nikwambie, kama kuna siku kaniota na kuombea, usifikirie ni ndoto. Nimekuja kukuombea kweli. Kuna wakati wewe unaweza kaona hapa hivi na hivi, naweza nikaja kwenye ndoto. Na kwenye ndoto ninaweza nikaja nikakutolea unabii. Nikamwambia naona hiki na hiki na hiki na hiki. Ukiamka nilichokisema kiko hivyo hivyo. Ukiamka anza kushukuru, mwambie Mungu asante mtumishi kunitolea unabii. Naweza nikaja kukutembelea ukiwa umelala. Wangapi washaye kuniota nikaenda nikafanya tukio fulani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio uniote eti nimekuja tuzini. Mimi sio mimi, sina mimi sijaubwa hivyo. Huyo ni shetani. Mtumishi mara nyingi ukimuota atakuja kuna kitu fulani anakuja kufanya. Unaweza kulala usiku tu kaniota nimekuja kwako, afu naizunguka nyumba labda naombea wewe na mume wako. Ninachokifanya ni kweli, roho yangu imekuja usiku inafanya hivyo. Kwa hiyo anasema alivyoota naombea kaka zake, wameanza kumjengea mzee, na mzee amelalamika siku nyingi ajenge. Ni miaka, unajua ni miaka. Waache, waache. Wanafikiri nitashindwa kuishi. Ala. Eti ala. Mimi nimewasomesha sekondari. Wajaluo mpo? Nimewasomesha sekondari. Hawataki kunijali. Hii ni mesai toto, ni watoto gani hawa? Nitauza hata mbuzi. Eti atauza mbuzi ajenge. Hapana mzee, acha vinyongo. Watoto hawakujengei kwa sababu wamefungwa. Wazazi, naombeni muelewe ukweli. Mara nyingi watoto wa kiume wanalogwa na wake zao. Anashangaa anafanya tu vitu kwa kina mke wake, kwao hafanyi chochote. Si nikutana yule dada anaitwa Stella, unamfahamu yule? Yule Stella sikuwa analalamika mume wake anajengea kaka zake, afu wao wamepanga. Sikia, eti wao wamepanga, Alafu anawajengea kaka zake na wanapiga simu, mbona hutumi bati? Asamani, nitatuma mwezi huu mwishoni. Anaomba na msamaha wakati yeye ana. Watu wa Mungu, watu wanalogwa. Unaweza ukalogwa, wewe ni mwenye nyumba, unalipwa kodi, unamlipa kodi tena mpangaji wako. Nyie mjaujua uchawi vizuri jie. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu. Wazazi mlioko hapa mnaona mtoto wa kujali, ameolewa sehemu nzuri, ana maisha, unashangaa tu simu nyingi anakupigia wakati wa matatizo tu. Yaani mama, mwanamume ananipiga makichwa kila siku silali, amenichoma na pasi kwenye mikono. Yaani wewe kazi wewe ni kujiuza tu habari za pasi, sijui nini na nini. Huambiwa habari nzuri. Watoto wanafungwa. Kuna wakati waombee watoto, aliyewafunga watoto wanisahau. Hivi unafikiri ni kawaida mtoto anaweza akasahau mzazi? Hivi unafikiri ni kawaida eh? Hivi inatokea tu unamsahau mzazi kwa lipi na unajua alikulea. Kwa hiyo kaka zako, manake nilikuwa naenda na kaka zake nilikuwa naenda naombea kwenye ndoto na mapepo yamewatoka kwenye ndoto. Nikija kwenye ndoto na kutoa mapepo kwa jina la Yesu. Ukiniota kwenye ndoto na kupiga pawa, nimekuja. Wewe uliniota nafanyaje?
Kuja nyumbani
Eh.
kwa umeingia kwenye nyumba moja tulikuwa tunakaa zamani, ila walihama wazazi, walikuwa wanakaa kwingine.
Eh.
Kwa unatoa vitu ukutani.
Nilikuwa natoa vitu ukutani.
Eh,
Baba alipona kisukari hakupona.
alipona.
Hivi umeelewa jamani? Kuna wakati fanya hivi, sio kila wakati mimi nikikaa hapa nitaongea na watu wote. Kwanza siku hizi mimi sitaki hata kutabiri. Of course sio kwamba sitaki, napenda, lakini nimeamua tu kupumzika, nifundishe kwanza wale wanaotaka kuelewa. Kwa sababu nimejua wengi wanaokuja kwa sababu ya unabii ni kama mbuzi wanaozunguka, waga watulii. Kesho atatoka huko anaenda kwa fulani, Mungu anasema nini kwa habari yangu? Unazunguka kujua Mungu anasema nini? Tulia chini ulelewe. Sio kwa habari yangu. Unataka kwa habari yako ya kazi gani? Mungu akisema na wewe kaa chini ulelewe. Haleluya. Taanza kulalamika tu, sijui nitauza hata mbuzi. Uza mbuzi kama utajenga. Wataka tu unabii unabii. Sasa akamota babake nafanya hivi. Nilivyoenda kule kwao nafanya hivyo. Kipindi hicho mzee wake alikuwa anahangaika na kisukari. Akapona. Akapona. Kuanzia leo ukiniota, ukimuota mtumishi wako ambaye umeamua kumwamini, akija kwenye ndoto, ikumbuke sana ile ndoto. Akikwambia kwenye ndoto umepona kitu fulani, ukiamka anza kushukuru. Usikasema huu ni maluelue. Sio maluelue, anza kushukuru. Naongea na mtu hapa. Haleluya. Anza kufanyeje? Kushukuru. Kwa kila ndoto unayoota ukimuota mtumishi anakuwa amekuja kweli. Si roho yangu inatoka usiku. Lakini haiwezi kaja sana kitandani kwenu. Utaota tu mazingira mengine. Siwezi nikaja mahali mlikolala. Ndivyo mambo ya Mungu yanavyokuwa. Usipuuze ndoto unazoziota. Kuna mtu mmoja akaniambia, akanitumia message, baba, nimeota umekuja unanichapa na fimbo. Umenichapa kweli kwenye ndoto. Na nilimtandika. Nilimtandika. Sasa kumbe ninavyomchapa kwenye ndoto kuna kitu alikuwa amefanya lile kosa. Kwa hiyo Mungu, ukiwa umefanya kosa, Mungu anachokifanya haji kukwambia kwamba umefanya kosa, atatumia sura ya mchungaji wako, alafu utamuona kwenye ndoto. Siku yoyote utakapoota ndoto kuna mtu anakulamba stick, ujue kuna kitu umekosea. Kwa hiyo Mungu anakufanyaje? Anakuonya. Na baada ya hapo utashangaa kama ni hela unaacha kupata. Maana unapewa adhabu. Unapewa adhabu. Kwa hiyo Mungu akionyesha kuchapa mkongoto, amka uombe toba. Haleluya. Si nimeota niko shule ya msingi, tumegawiwa mitihani nikasahau majibu. Wewe ni kunkula wewe. Umesahau majibu. Maana yake kuna kitu na nani, fursa itakupita hujui cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto za darasani wengi mnazo hapa. Nimeota niko shule ya msingi wakati ushamaliza chuo. Nimeota tuko shule ya msingi, tuko paredi, sijui na nini na nini, uniform ikaanguka. Yaani mambo ya ajabu ajabu. Maluelue. Haleluya. Sasa Elisha akafuta yale mapoza. Kwa hiyo Mungu anataka leo tufute mapoza kwa jina la Yesu. Andaa chumvi yako, kila mtu yuko wapi? Niandalie, naomba chukua moja. Anyway, zilete tu ziweke hapa. Ziwekeni hatua hapa mbele, alafu nizombee. Kuna maelekezo tunataka nitoe. Kuna maelekezo tunataka nitoe. Barakota saita yaba.
Mimi nitauza hata mbuzi, nitajenga. Waache tu. Saa hizi wanapiga simu wako site. Aisee, eti na wazazi wengi wana vinyongo sana. Yani wewe utatushwa na shoti. Au hapo wawina wao. Wazazi wengi wana vinyongo kweli. Wewe sio kwambia matunguli, mbona nini zingine hizi? Okay. Baba yangu mimi, kuna kaka yangu, baba yangu alimsomeshaga. Kila tukimuumiza, ni wengine tunaposoma unashangaa, hata kaka yenu nilifanya hivi hivi, nilitoa ng'ombe. Wazazi, unaanzaje kukumbushia ng'ombe ulizotoa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja? Umezaa watoto ili waje, somesha, usianze kusingizia mnanisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna maelekezo haya hapa. Kuna maelekezo hapa nayatoa ambayo nilipewa. Kwanza kuna namna ya kushinda roho ya mapooza. Namba moja ni kubadili mtazamo. Nataka nikuulize, je, unaamini mapooza yanaondoka? Kwa hiyo nataka ubadili mtazamo kwamba kuanzia leo naamini. Namba mbili ni kusimama kwenye ahadi la neno la Mungu. Kile ambacho Mungu alitamka unatakiwa usimame hapo. Sasa wengi mnatapeliwa kwa sababu mmedanganywa kwamba ndo kila siku ndo hivi vitu. Hivi vitu ni vya maelekezo maalum. Ni maelekezo maalum, sio vya kila wakati. Haleluya. Alafu jambo la tatu, jinsi ya kushinda roho ya mapooza ni kutumia tendo la imani. Tendo la imani ni kutumia vitu. Chumvi automatic tu, chumvi ina nguvu fulani kiroho kwa ajili ya kufuta mapooza. Si unajua mboga haiwezi kuwa tamu bila chumvi, eh? Kwa hiyo chumvi pia inaweza ikakoleza kitu kiwe kitamu. Kwa hiyo ni namna ambayo maneno yale utayatamka. Maneno ni uchawi ni maneno na kujenga ni maneno. Ni namna ambayo utatamka. Ni namna ambayo utatamka. Sasa kwa nini tunatumia hii chumvi leo? Kwa nini Mungu amenipa maelekezo haya? Mimi sitaki kuita eti chumvi ya nini, sio chumvi ya upakoko, sio vitu gani. Hii ni chumvi tu kama ni chumvi ya kawaida. Ikiombewa ndo inabadilika hapa. Kwa hiyo masuala kusema twendeni kule mtumishi atoaga chumvi za upako, naomba ukome. Alafu nitakufuatilia. Kwa nini chumvi? Chumvi inatumika kutakasa. Jambo la kwanza, chumvi inatumika kutakasa. Jambo la pili, chumvi inatumika kufanya vitu visioze au kuharibika. Vitu visioze au kuharibika. Nakwambia hivyo ili ujue kazi unachoenda kukifanya kinafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wengine ukisema nini hivyo utashangaa unaanza tena kusumbuliwa. Wanaume walikuwa wanakuona kama choo, utashangaa wanapangana hivi. Utasema sasa mbona hii hali na nini? Wewe mwenyewe ndio umerudisha mvuto. Eliudi, pole. Nimesikia habari yako mjini. Ni umu tu. Shida ni nini? Eliudi nioe, Eliudi nioe. Kila anakokimbia ni Eliudi nioe. Mbona kipindi nimemkuta Mwenge ana meno meusi hamkumuona? Wanawake mkoje? Huyu mimi nilimkuta Mwenge amechoka sana, meno meusi, sura haionekani. Amekaa mahali hana uwezo wa kulipa kodi, ikabidi nimuombee asilipe kodi mwaka. Amechakaa na kuambia ukungu, yani ana ukungu. Kipindi hicho hakuna aliyemuona. Sasa hivi kila mtu Eliudi nioe, Eliudi nioe. We tena sasa hizi nakwambia usijichanganye, achana nao. Tulia kabisa. Nakwambia sasa unaweza ukaoa jini. Tulia kabisa, yani chukua maamuzi ya kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amechoka huyu. Kipindi hicho nimekuta amechoka, nakwambia amenunua makopo madazani. Kila siku tu ni kujiunganisha. Chukua nini na nini na nini. Amina naamini. Alishajiunganisha na kujiunganisha, nakwambia. Yaani mtu inatia hasira. Wewe unakaa wiki nzima unashika 3000. Unafikiri ni kitu kidogo? Dai. Ikabidi Eliudi sasa, kwa sababu maisha yamekuwa magumu, anaamka asubuhi anatembea kutokea Mwenge anaenda Sinza, Anaenda Magomeni, anatafuta hela, hatafuti kazi kwa sababu kazi hapati tena. Kwa hiyo kazi yake yeye anatembea kutafuta hela. Labda ataokota. Na naamini ataokota. Muda mwingine Mungu anamwonea huruma, anaokota. Ni humu tu Magomeni, Sinza, anatafuta hela. Kazi ametafuta hapati. Yaani ametafuta hata kazi labda ya kusema. Kuna ile kazi hata ya kusema labda niwaelekeze watu wanaingia chooni. Hakuna hata hiyo hapati. Kwamba niwaelekeze tu watu labda kuna vyoo vya public kwamba pita hapa nipate hata 200 200 hapa. Kuna watu wamefungwa, hata hiyo kazi ambayo unaidharau hawezi kupata. Wewe jidharau, kuna watu wamefungwa nyie. Sio wewe katika jina la Yesu. Narudia tena, sio wewe katika jina la Yesu. Leo ameanza kutakata. Ameanza kutakata. Nimeenda kule kwa baba, yani mabinti wamechacharuka. Eti wanaenda kwa mchungaji, wanaenda kupeleka maono. Eti wanawake wanaenda kwa mchungaji, mchungaji mimi nimempenda Eliudi nataka anioe. Nikasema huyu shetani amepamba moto. Wengine huko wanagombana, wengine wanapiga simu. Eliudi, ina maana kila siku nakutakia usiku mwema, uelewi? Uelewagi tu. Hivi Eliudi wewe una kichwa gani? Mbona mimi sikuelewi? Unajua wanaume sometimes unaweza kujua kitu kinakupenda, afu unaamua tu umyeyushe moyo. Mimi sijawahi kuelewa ishara za ishara, uelewi. Kila siku nakujulia hali, umekula nini, uelewi. Yaani yeye anatumiwa message hivyo, alikuwa hata alielewi, linajibu mtoto wa watu imebidi afunguke juzi analia. Eliudi umeniuzi sana. Ngoja nirudi tu kijijini mimi nikakae na mama. Nilitegemea. Alafu mabinti, ukimpenda mtu mfungukie. Mwambie tu ukweli, muite kabisa, kaka samahani. Tangu nilipokuona moyo wangu mimi unalia tu, tu, tu. Maisha yangu hayawezi bila wewe. Mwambie tu ukweli. Of course kuliko ufe na mawazo tu ukae huko. Kuna binti huyu anataka kujinyonga. Vitu vidogo. Ongea. Ongea haya mambo. Haleluya. Lakini najiuliza hawa, huyo binti alikuwa wapi kipindi kile Eliudi ambacho meno yako na sura vilikuwa sawa? Alikuwa wapi? Nyota ikionekana inaanza kuvuta watu. Naomba nisikie hapa. Mvuto wako ukirudi, ninachoongea ndo kinaenda kutokea wengine hapa. Kuna binti yani wewe mvuto wako ukirudi utashangaa. Mvuto unaporudi wewe huwa uangalii, unakuletea watu wote. Kwani mimi nilivyokuja hapa tunaombea anga lifunguke. Sina shangaa huku ukija huku magari yamepanga msururu mpaka kule. Unajiuliza kwa Mungu maombi yetu ndo baa. Yaani tunaomba anga lifunguke, maombi yaongezeke, baa zinazidi kuuza. Tukiwa kwa baba yangu kule, kuna kipindi tulikuwa tunaomba maombi yanaitwa maombi ya uzao, kwamba kanisa lizae. Tulivyomaliza kuomba yale maombi, mwezi umeisha, mabinti wakashika mimba kanisani. Na wajaolewa wanazaazaa tu na wanaume. Mungu, hii ni nini kanisani? Mungu anatukumbusha kwamba mliomba kwamba watu wazae. Tuliomba ongezeko, sio watu kuzaa. Unapoomba kitu naomba useme unataka uzae sehemu ipi. Ukimwambia tu Bwana naomba nizae, sema kama uzae kwenye biashara. Ukisema naomba nizae, utashangaa kesho kutwa una mimba. Ndicho kilichotutokea kule. Mabinti wote kanisa zima mimba. Maombi yetu tumetika Mungu kanisa lizae sasa. Kumbe Mungu akasema labda sisi tumeelewa vibaya. Mabinti baada ya siku chache kila mtu ni umu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaongea vizuri unachokitaka mbele za Mungu. Nakwambia ukikosea. Eti Mungu naomba uniondolee uvimbe. Kumbe una uvimbe sehemu nyingi. Wewe unasema Mungu naomba uniondolee uvimbe, unashangaa sikio limeingia ndani. Alafu naomba niwaambie ukweli, iko hivi. Ukimwomba Mungu katika namna yeye ya kutenda, waga anakuja kufanya kwa namna ambayo hujadhania. Namtolea mfano huyu hapa. Unaniruhusu niseme kidogo? Huyu alikuja akaniambia mume wake anataka kusafiri kwenda Mwanza. Akamwambia baba, mimi sitaki aende kule. Najua kuna uchawi, asije akarudi tena visukari, sijui nini na nini. Hautaki aende? Ndio. Ndio. Nikamwambia sawa, kwa tunafanyeje? Tumuombe. Tukaomba, tukasema Mungu tunazuia asiende Mwanza. Sasa yeye ameshasahau. Siku zimeendaenda, imefika kipindi sasa anatakiwa kuondoka. Wakakosana. Wakakosana, mume wake akabadilika, akasema kama ni vipi, chukua nauli uondoke kwenu.
Chukua nauli, toka nyumbani kwangu. Yeye akasahau tena. Anaanza kuhaha, kwa amenifukuza niondoke. Mume wangu amekuwa nyani, amebadilika, yani amekuwa sio mtu wa kawaida. Juzi ananipigia simu analalamika. Ananifukuza, ananiambia, nikamwambia kwani wewe uliomba ombi gani? Uliomba nini? Asiondoke. Sasa huo ugomvi umekuja ili kuzuia, na baada ya huo ugomvi harusi kule, ile siku ugomvi una nani, harusi kule imeshapita. Kwa maana yake ule ugomvi ulivyotokea, ile harusi imegoma kutenda, yeye amegoma kwenda. Mungu anapokujibu atatumia hata kukosana, nakwambia. Mungu anapokujibu jambo, yuko lazima hata mtu akutukane, lakini uwe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu naomba unifunulie. Naomba unifunulie. Kama huyu mtu sio sahihi, nataka tuachane. Kama sio sahihi, Mungu naomba umuondoe kwenye maisha yangu. Amen. Tweet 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 message. Baby, hello, vipi leo tena usiku unakuja? Jana nimeenjoy. I say sijawahi kuenjoy kwa namna ile. Alafu najua huyu mtu mimi sijawahi kuonana naye. Of course tunawasiliana tu, uchumba wetu ni mawasiliano. Hii amemtumia nani? Unamwambia kuna nini? Mbona umetuma message kama hiyo? Unamwambia nani umeenjoy? Sasa wanaume ukisha wakamatia hapa anageuza Kiswahili. Ah bana, kwani utaniwi na wewe nilikuwa nakuta. No. Wewe ulitaka kwamba ujue kama sio sahihi. Kwa Mungu anamfanya akosee message, atume message alikuwa anamtumia mtu mwingine. Anakutumia wewe. Unataka Mungu ajibu nini tena? Ameshakujibu kwamba achana na hili mbwa litakuua. Wewe umekazana tu, nitauza mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo chumvi tumesema kwamba chumvi huwa inatumika kufanyeje? Kutakasa. Lakini pia chumvi inatumika kufanya agano. Inatumika kufanya agano. Sasa natoa masharti haya. Natoa maelekezo. Kila mtu ameleta eh? Okay, natoa maelekezo haya. Hii chumvi kabla sijaiombea nakupa maelekezo mapema. Chumvi inaenda kutumika ukiwa umechanganya na maji. Naongea na mtu hapa? Unaenda kuitumia ukiwa umeichanganya na nini? Na maji. Kwa sababu inatumika kutakasa, kuondoa mapoza nini? Ni chumvi. Unaichukua tu. Nashangaa mtu amekuja na sado. Unachukua tu kidogo unaweka kwenye kopo. Hii ni ishara kwamba huyu mtu alikuwa ananunua mahali huyu. Hii sio hali ya kawaida hii. Unachukua kidogo unaweka kwenye kopo. Yale maneno ambayo yanakuwa yametamkwa ukiyaweka kwenye kopo, yale ikichanganyikana na maji, sasa ndo nakuelekeza vitu ambavyo vitafanyika. Nakupa siri hii. Wangapi wanaelewa kama kuna siri ya chumvi kuchanganyikana na maji? Wangapi wanaelewa kwamba jasho lao, wangapi wanaelewa siri ya jasho kuwa na chumvi? Nani anajua kama jasho lina chumvi? Kwa nini jasho halina sukari? Jasho lina chumvi kwa sababu jasho ni diluted kutokea kwenye, kuna kitu kwenye kwa binadamu, kuna mchanganyiko wa chumvi na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu hapo natamani unielewe sana kwa sababu kuna siri imefichwa. Kwa hiyo ukianza kuangalia kwenye mwili wa mwanadamu kuna maji, chumvi. Ndio maana watu wengi wachawi wanaelewa sana. Ushawahi kusikia mume wako amepoteza socks? Ushawahi kusikia kwa nini unapoteza leso? Ushawahi kusikia kwa nini umepoteza nguo ya ndani? Unajua kwa nini wanachukua hivyo vitu? Wachawi wanataka chumvi kutokea kwako. Nimewambia chumvi inatakasa au inaondoa mapoza. Ina maana kama inaondoa mapoza pia inaweza ikafanya kinyume. Ndio maana wachawi wengi wanaiba leso ulizofutia jasho kwa sababu lile leso ina nini? Ina chumvi yako. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Wanachukua nguo ya ndani kwa sababu wanajua kule kuna uvinza. Kuna chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachukua soksi. Kuna watu woga wanapotelewa na soksi. Unazunguka ndani unakutana na soksi moja. Kwani soksi imepotea wapi? Au watoto wametupa? Sio wametupa. Wakichukua soksi Wanataka ile chumvi. Wachawi wanajua siri nyingi, ndio maana wanawaloga. Naongea na mtu hapa. Hebu naomba unisikize, masuala ya uvinza ya nini? Ndio maana wanawaloga. Kwa hiyo chumvi huwa haitumiki yenyewe, inachanganywa na maji. Inapatikana, inaitwa salted water. Ukianza kuangalia kwenye mwili ndio hivyo nimwambia kunakuwa na chumvi. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, kwa nini Mungu anasema kuna wakati huwa anajibu maombi ya machozi? Machozi yako yana chumvi. Kwa hiyo machozi yanavyotoa chumvi, chumvi pia ni ishara ya agano. Chumvi huwa inafanya agano. Kwa hiyo unavolia, machozi yanavodondoka yanakutengenezea agano mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu huwa anajibu machozi. Halo? Halo? Kwa hiyo yote ambaye huwa unalia, usifikirie unapoteza muda. Machozi yako yatakuja kukujibu kitu. Kwa sababu ile chumvi inayodondoka inakutengenezea agano. Wewe tu ndio ulikuwa hujui, unafikiria tu unaibiwa socks. Yaani mimi wananibia chupi sana. Unafikiria wanaiba iba tu. Wenzako kuna kitu wanatafuta. Na nani ameelewa siri ya chumvi? Kwa nini watu wanaiba vitu vya chumvi kwenye nani za watu? Nani aishawahi kuibiwa leso hapa? Ameanika nje anakuta haipo. Nani amewahi kuibiwa soksi? Mara nyingi leso ndo zinaibwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaangalie, umenunuaga leso nyingi lakini ukitafuta unapata chache. Wanazibeba ili wapate chumvi. Wakiikamua wanakufunga. Chumvi yake si tumeipata? Wakipata chumvi yako imeisha. Haya, sasa jinsi ya kuweka chumvi wakfu. Haya maelekezo sasa ndio yaandike. Jinsi ya kuweka chumvi wakfu. Okay. Sasa hapa okay, mimi nitaiombea lakini nakupa maelekezo haya. Utasema hivi, ninaweka wakfu maji haya. Utachukua maji, kopo la maji kama ni kopo kubwa au dogo we mwenyewe. Unasema hivi, ninaweka wakfu maji haya. Na kuelekeza kitu simple ambacho mnaenda kule mnatapeliwa jamani. Hivi vitu havina maajabu yoyote, ni hizi siri ambazo nakupa. Wengi hapa mlikuwa mjui kama kumbe watu wanaiba leso kwa sababu ya ile chumvi. Ni haya maelekezo. Sasa watumishi kwa sababu wanajua, wanashangaa. Ukitumia hii chumvi sijui nini itakufanyia hivi. Hakuna cha kufanyia. Ukiyapata haya maelekezo, we mwenyewe utajifanyia na maisha yako yataenda. Usitaki kutegemea tegemea watu kama kuku. Unasema naweka wakfu maji haya yawe damu ya Yesu. Hebu sema yawe damu ya Yesu. Ukichukua yale maji ukaweka kwenye kopo, unasema naweka maji wakfu haya, naweka wakfu maji haya yawe damu ya Yesu. Unasema kama vile Elisha alivyoponya chemichemi ya maji kwa chumvi, na mimi naamuru chumvi hii iende kufuta laana na mapoza. Ni nani? Ni point ile ile moja. Nayaponya maji haya, ninaweka wakfu maji haya yawe damu ya Yesu. Kama vile Elisha alivyoponya chemichemi ya maji kwa chumvi, na mimi naamuru chumvi hii iende kufuta laana na mapoza. Kama hautoelewa utaniambia baadaye nikutumie meseji. Yaani ukikosea tu hapo havifanyi kazi. Ukikosea tu hapo havitofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2 utasema hivi. Namba 1 wote mmeelewa. Ninaweka wakfu maji haya. Hapo tayari maji unakuwa umeshaandaa, okay? Ninaweka wakfu maji haya yawe damu ya Yesu. Tayari kwenye ulimwengu wa roho maji yale yanakuwa sio maji ya kawaida. Alafu kwenye pointi hiyo hiyo unasema kama vile Elisha alivyoponya chemichemi ya maji kwa chumvi, na mimi naamuru chumvi hii iende kufuta laana na mapoza. Hapo nimeeleweka? Hapo nimeeleweka. Wasioelewa mtaniambia, nitakutumia message, nitamtumia katibu atawatumia message. Alafu ni vyema kila mshirika kama una simu unaacha mawasiliano yako kwa katibu. Hiyo inatusaidia. Unapata tatizo usiku, wengine mnakabwa na majini mahaba huko. Maana ni msije mkafia ndotoni, mnapiga simu mapema. Wewe one watu wanasali hivi, watu wana mengi. Namba 2 utasema hivi, ninaosha maji yangu. No.
Unasema ninaosha. Sasa namba mbili, itategemea ni kiungo gani unataka kukiondoa mapoza. Kama ni mguu, kama ni mwili mzima, kama ni sikio. Lakini mimi sikushauri iliwe kiungo tu, bora uoshe mwili mzima. Kwa hiyo utasema hivi, ninauosha mwili wangu baada ya kuwa umechanganya ile chumvi na la kwanza, umeshachanganya ile chumvi na yale.